Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mwanadada Wema Sepetu tunaweza kusema kwa sasa hivi ni kama vile BASATA waliweza kumnyoosha na tunaona amebadilika na mienendo yake imezidi kuwa mizuri kwa mashabiki. Na alivotoka huko BASATA aliweza kutuambia katika live yake kwamba mazungumzo yake na BASATA yalikuwa ni ya kirafiki na yeye binafsi hakutarajia kama yangekuwa ni mazungumzo mepesi kiasi hicho, na ameahidi kwamba mavazi yake kuanzia sasa hivi yatakuwa ni mavazi ya stara na ni mavazi ambayo kila mtu atakayemuona atayafurahia, na ameahidi mavazi hayo atayavaa siku zote na hatabadilisha tena kuvaa nguo kama alizokuwa amezivaa na baadaye kuitwa na BASATA na kupewa adhabu au onyo. Na mashabiki wa Wema Sepetu wameweza kufurahishwa na mavazi mapya ya Wema Sepetu ambayo ameanza kuyavaa hivi karibuni baada ya kutoka huko BASATA. Moja kati ya vazi ambalo amekiri kwamba amelipenda na mashabiki wamemsifia kwamba ameweza kupendeza na hilo vazi, ndo hilo vazi alilovaa baada ya kutoka BASATA. Kama unavyoliona katika skrini yako, tunaweza kusema ni vazi la heshima, na vazi hili anaweza kalivaa mtu yoyote na akapendeza kama yeye alivyopendeza. Sasa basi, swali limebaki tu kwa mashabiki ni kwa nini Wema Sepetu aitwe peke yake BASATA na hakushirikishwa aliyevaa naye vazi la namna hiyo ambaye ni Gigy Money. Gigy Money hakuchukuliwa hatua yoyote na wala hakuzungumziwa kwa nini kavaa vazi la namna hiyo, na watu wanadai kwamba ni nini alichokifanya Gigy Money, yeye hakuitwa BASATA. Swali hilo wameweza kuliachia katika mitandao ya kijamii kwamba ikiwa inawapendeza waweze kuwajibu ni kwa nini Gigy Money hajaitwa na kupewa barua ya onyo kama alivyopewa mwanadada Wema Sepetu. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.